Wakati serikali ikisubiri ripoti ya timu maalum iliyoundwa kuchunguza vitendo vya ulawiti mashuleni mkoani Kilimanjaro, uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Moshi mkoani humo imewaita kwa dharura wakuu wa shule za bweni za msingi na sekondari kujadili kwa kina madai hayo na kuja na maelekezo ya nini kifanyike. Katika kikao hicho ambacho kimefanyika kwenye ukumbi wa mkutano eneo la KDC, walimu wakuu na viongozi wameweza kueleza hali ilivyo kwa sasa na kushauri mambo mbalimbali ikiwemo kuwataka wazazi na walimu kila mmoja kusimama katika nafasi yake.
Wazazi wafahamu kwamba wana wajibu mkubwa sana wa kuwa karibu na watoto wao. Wana wajibu mkubwa sana ya kuzungumza na watoto wao masuala mbalimbali ya ukuaji wa watoto wao. Na vitabu vinauzwa kiolela. Vitabu vya English, sijui English nini, kitu gani, vinauzwa kiolela. Na wazazi wetu ndio wa kwanza kuvinunua. Vitabu hivyo havipo kwenye system ya serikali, havipo popote, lakini wanakutana navyo huko barabarani, wanawanunulia watoto wakiamini kwamba wanaenda kuwafundisha watoto, lakini kumbe vitabu hivyo havina maadili na vina vitu vibaya. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba pia serikali jicho lake lifike kwenye hao wanaouza hivi vitabu.
Inawezekana sheria zipo labda hazifanyi kazi. Mwenyekiti, hili imekuwa ni mwiba. Mimi nimekuwa nasema mara nyingi, unapita mahali na gari anakusimamisha binti wa darasa la 5 la 6, neno analonisalimia ili niweze kumpa lift naitwa baby. Yaani mimi unavyoniona na hivi nilivyo, lakini nashusha kio ili aweze kupata lift. Mtoto wa darasa la 6, darasa la 5 anatanguliza neno baby naomba lift, baby naomba lift. Tunaweza tukaona yani hilo jambo linaweza kuwa, lakini mwisho wa siku hiyo lift anaomba na chips mle ndani na nini, kwamba hakuna mkazo wa moja kwa moja. Ni ukweli kwamba wanasiasa tumekuwa wakati mwingine tunafuata upepo. Hili swala la viboko, msemaji amesema kuhusu sheria labda ifanye, ni lazima tuone kama nchi tunapaza sauti na tuanzie halmashauri ya Moshi. Na mimi
Mimi nimejisikia vibaya sana. Kuna mengi ambayo hata masikioni ukiyasikiliza ni aibu. Na tunajua huko tunakoenda, wapendwa, hatuna taifa. Kama vijana na watoto hali ndio hii, tukubali miaka 5 ijayo au 6, sidhani kama kuna taifa tena. Sasa wote tulioko hapa tukubali kuchukua nafasi yetu kama viongozi tuliodhaminiwa na Mwenyezi Mungu kupewa nafasi hii ya kuongoza, tukubali kwenda kukemea haya maovu. Kuna jambo moja limeniumiza, nimesikia kwamba kuna baadhi ya walimu wanashiriki vitendo hivi viovu kwenye mashule yetu. Sisi kama viongozi, hebu tuchukulie sheria kali. Kama kuna mwalimu shuleni anashiriki matendo maovu, kulawiti watoto au kufanya mapenzi na watoto wetu, sisi kama serikali tunachukua hatua gani?
Walimu wa shule hasa nyi wakuu sasa, mfanye uchunguzi wa kila mwalimu anayekuja shuleni kwako kwa akili kubwa tu, kumjua mfumo wake, tabia yake, na bahati nzuri nyinyi mna psychology ya kutosha, muone kama mwalimu anayekuja ni mwalimu ambaye anaweza akafanya majukumu yake pale na akaendelea kujenga jamii aliyoikuta bila kuleta madhara ambayo tunalalamikia. Lakini vile vile naomba mfanye uchunguzi wa wanafunzi wanapokuja shuleni kujiunga na shule zenu. Msiwapokee tu kama makundi ya wanyama wanaokwenda mnadani. Chukua muda, tafuta timu yako ndogo ya walimu, chunguza mienendo ya wale wanafunzi kutokana na makabila waliotoka. Let's say tunasema Mchaga, tabia za Wachaga ni hizi, lakini mbona huyu anaonekana na mtindo au tabia za watu wa Kanga, yani hiyo sio rasmi. Kwa hiyo unaweza ukapata picha kwamba hii kitu narekebishaje. Lakini vile vile uchunguzi kwenye mabweni nyakati za usiku. Kakaangu mmoja aliongea pale, anasema wana practice usiku, wanapeana zamu. Ni hatua ya kijasiri na inataka moyo kweli kweli. Maana yake watu wengine akifungia huko anafungia kama mtu amefungia magunia ya mahindi store. Lakini hata mahindi lazima ukaangalie sio kama mchu ameshaingia. Kwa hiyo tunaomba walau mfanye mjitolee tu, yani tunaomba mjitolee muweze kuwafuatilia at least usiku kule ndani wanafanya nini, na namna ya kuwatenga wale wakorofi na wale ambao sio wakorofi. Na kwa sababu watu mnakaa nao, mnajitahidi kufanya ile nidhamu, mtajua kabisa huyu kwenye bweni fulani ana changamoto. Wiko wizi kwenye mabweni, watu wanavunja kofuli, wanaibiana. Sasa kuna watemi, akishaiba hataki kusemwa, na akisema utakiona cha moto Usiku. Sasa lazima pia nao muwabaini, muwape zile adhabu ambazo zinawafanya wapungue ile nguvu yao ya kukalia wenzao. Najua mwalimu amezungumza habari za mabasi na mengine ya namna ile ambayo yanasaidia kutenga na kuweka ule mfumo wa mapungufu ama ule uwiano wa watu kulala na kuingia kwenye gari. Lakini bado hivyo vitu lazima uviangalie mkono siku kwa siku, mwezi kwa mwezi na mwaka kwa mwaka, na mwe mnapeana ripoti. Si kama nafikiri walimu wanakuwa na morning call ya asubuhi. Ni vizuri mkaa na morning call wakati mnaanza masomo na ile evening call wakati mnataka ku wind up watoto watoke shuleni waache eneo la shule. Lakini vile vile zamani sisi wakati tunasoma tulikuwa tunahimizwa kabisa kwamba shule sasa mmetoka hapa, wakati tunatayarisha ule mstari wa mwisho, mmetoka hapa, ole wake ambaye atafika nyumbani kwa wakati. Wanapigwa mkwara kidogo pale, watu wanajua ehe, na wengine wanakuwa ni wanoko. Mwalimu jana fulani anaonekana kama alikuwa anakatakata mtaa akwenda. Mnaweza kuendesha hata operation ya kushtukiza, tulete begi lako, toa kila kitu, weka hapo chini. Mkapekua vile vitu alivyonavyo. Wengine wana simu wanaficha mpaka sehemu ambazo huwezi kuelezea hapo kabisa. Yaani unakuja kushangaa mtoto ana simu amechaji kwenye simu bodi shule inataka kuungua. Sasa wamlaumuje wakati umemruhusu ameingia nayo? Mwingine unakuta walimu wanakoli naye ile posho yake anapewa ya kujikimu shuleni. Wanakolina na bwana wewe, sasa mimi nafanya mpango, wewe chukua 10,000 na nini achie 5,000. Ile ikiisha tutampigia mzazi atatuma pesa. Babako sana pesa eh. Kwa hiyo kuna matendo mengi ambayo walimu wanafika mahali wanashare na wanafunzi kana kwamba ni watu wa rika moja, ambacho ni kitu hatari sana. Hivi ni vitu ambavyo mnapaswa muangalie kwa nguvu zote na muhakikishe mmekomesha, haswa hiyo habari ya vitabu na mengine. Na nadhani pia mkurugenzi mtendaji tutazungumza naye kwenye vikao ambavyo ni rasmi sasa, kumuomba sasa atoe tangazo na atoe wataalamu wake na watendaji wake aelekeze kudhibiti ulevi na uuzaji wa pombe maeneo ambayo hayaruhusiwi kule kwenye mitaa yetu. Hili sio la siasa na hakuna sababu ya kusema tunatafuta kura, kwa sababu hatuwezi kupata kura kwenye taifa lililoharibika. Tunataka kura kwenye taifa ambalo limestaarabika na la watu wenye akili timamu wanajua kwamba wanampa kura nani na kwa sababu gani. Kwa hiyo mkurugenzi tutaongea naye ili asimame na hilo jambo ili tuweze kuweka hili jambo katika misingi ambayo walimu na watu wengine hapa wamechangia. Tumeona kwamba mjumbe mmoja alichangia akasema tutakiwa kuwa na daraja, akaendeleza cheni ya polisi, walimu, madaktari. Uangalifu sana kwenye kupokea misaada kutoka nje.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.